Nafahamu fika kwamba wewe ni rafiki yangu mkubwa sana, na urafiki wetu kwamba ni nusu ndugu. Please, nakuomba nisaidie kwa hili ndugu yangu, nakuomba nistiri ndugu yangu. Kiukweli kwamba ni aibu kueleza na kueleza wewe ni ndugu yangu na kuamini sana. Kiukweli ndugu yako sina nguvu za kiume, hivyo basi nakuomba kitu kimoja, nakuomba ukalale na mke wangu ili apate ujauzito tu basi, ili uweze kunistiri ndugu yako.
Rafiki yangu, hilo jambo mbona zito? Na kuja kuangalia mimi na wewe tumetoka mbali sana, eti leo hii nije kulala na shemeji? Mbona unanipa wakati mgumu? Kwa jambo hilo haitowezekana rafiki yangu.
Please, najua kama ni ngumu, najua inauma kiasi gani, najua, ila usipofanya hivyo aibu kubwa naipata. Na mwaka 5 sasa, familia wajui, wanauliza vipi mtoto. Please ndugu yangu, nakuomba nisaidie kwa hili.
Hilali, mimi nafahamu unateseka, wewe unaumia. Nitakupambania rafiki yangu, ili mambo yakae sawa, ila sio kwa jambo la kuonesha kwamba mimi nilale na mkeo. Ni jambo ambalo halitowezekana rafiki yangu.
Sasa unahisi nitumie njia gani sasa ili kulisolve hili jambo?
Mimi kuna njia ambayo nitakuelekeza. Hiyo ndio ambayo itakuwa njia sahihi kwa upande wako.